Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala habibillah wa ba'du. Twaweza sema ni mwendo wa tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza tukajali bi ayi sura, tuko hapa katika Suratu Naziati. Hii ndiyo sura ambayo sawa tunakwenda kuitazama maana na makasidi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ayati mbalimbali. Suratu Naziati ni sura inayotupa picha ya namna halisi ya manyofoko ya roho za wanadamu katika ajisamihi, miili yao. Inategemea tu, ukiwa ni mbaya basi roho yako haitokuwa na suhula kabisa kabisa. Inazaan balighan aqsal ghaya fi shidda, itatolewa roho katika haia ya shida na tabu na ugumu wa aina yake. Kama hali yako itakuwa si hali ya usalama. Lakini mtu ambaye mikabala yake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa mizuri, kafa akiwa ni mtu muumini sawa, basi haia yake ya manyofoleko ya roho yake inakuwa mbisuhulatin wa sura, itakuwa ni hali ya uwepesi kabisa na urahisi, sio pa ugumu la. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika ithbati ya hili aya ya mwanzo kabisa akaiweka kasami ya wanaziati gharqan, na pizani anayekaa kizembe akikutwa sawa na tinga tinga la hawa mabwana, malaika hao, aqsamun bil malaika, na piza malaika hao. Chunga sana ndugu Muislamu. Allati, malaika ambao tanziu sawa arwaha alkufari, ni wenye kuzinyofoza roho za makafiri, nazaan baligha, mnyofoo mbaya sana, tena aqsa alghaya, sawa, mbaya kuliko kawaida, fi, katika namna ya shiddati wal usri, katika namna ya shida na ugumu, shida na ugumu kwa wakati mmoja, ni shida unakutana nayo na ugumu wa kunyofoleka roho. Allahul musta'an, fanaudhu billahi min dhalik. Lakini haitoshi, Mwenyezi Mungu akasema kuna wale wa upande wa pili, kwa sababu tuna kafirun na mu'minun, sawa. Wanashitat, nashita, napiza basi, na wafahamu kwamba aqsamun bil malaika, napiza malaika allati tanzi'u arwaha almu'minin, wako wale ambao wanazinyofoza roho za waumini bisuhulatin wa yusra, katika hali ya suhula, wepesi kabisa na upole. Roho inatoka katika hali ya uwepesi na upole wakati ule mtu anaiaga dunia, faraka dunia. Maana yake tusalluha salan rafiqan, itakuwa inanyofoleka mnyofoko wa utaratibu kabisa, rafiqan, rifqu, upole na utaratibu kabisa, sawa. Ibn Mas'ud anatuambia inna malakal mautu wa a'wanu, malaika Israil na wasaidizi wake, yanzi'una ruha al-kafir, huwa wanazinyofoza roho za makafiri, kama yanzi'u sufuda, kama ambavyo unaona wakati mwingine miti ile ya kuchomea nyama, vile vijiti, sawa, vikiwa vimekwama sehemu, kile kijiti labda kikwamishwa katika mwili au katika nguo, yani kijiti kikwame kwenye nguo, tena sighul hadidi, kiwe kile cha chuma ambacho kinatumika mara nyingi kuchomeka nyama, Mshikaki ule. Sisi mara nyingi unakuta tunatumia vijiti hivi vya kuni. Sasa kuna wakati mwingine au kuna pahala pengine watu wanatumia vijiti vile vya chuma. Sasa vile vimezamishwa kwenye nguo, alafu uendelee kuvinyofoa hivyo vijiti kwenye nguo, uone tabu yake. Ni kazi kweli kweli. Ni sawasawa viingizwe kwenye mwili, alafu hivyo vinanyofoa nyama ya mwili hivyo vijiti. Subhanallah. Allahu akbar. Kathiru shubi, viwe vingi, sawa, minasufi, alafu vizamishwe kwenye nguo ya sufi almubtali, iliyolowana. Subhanallah, kuigamua hapo hicho kijiti, kukigamua ni tabu, unapata shida, yani unachomoa hichi hichi kinakuwa bado, unakivuta kinafika mpaka pala inatosha, kwa maana ukilazimisha unaweza ukapasuka wewe mkono, inavyokuwa kazi hiyo. Fatakhruju nafsul kafir, nafsi ya kafiri huwa inatoka kalghariqin fil mai, kama mtu anayekufa katika maji, mtu anayekufa katika maji yani, sawa. Mempeleka mtu katika maji ya kina kirefu, alafu kamwacha pale, anavyokufa kwa kutaabika vile, basi inakuwa kafiri vile anavyofanywa. Subhanallah, mtu anayekufia maji yani, na gharka ya maji katika bahari ya kina kirefu, baharun amiq. Lakini kinyume yake tanzi'u, sawa, ruha almu'mini birifkin walin, roho ya muumini huwa inanyanyuliwa, inachomoka katika mwili, sawa, fi ajisadihim, sawa, jasadun, sawa, jismu, ajisami, ajisadi, sawa. Ruha almu'mini birifkin, kwa upole, walin na ulaini, wayakbidhuha kama, na huwa anaitoa kama ambavyo yanshitu liqal min jaddi albair, kama vile anavyochana chana, anavyochanwa chanwa farasi ama mnyama, min yadi albairi, kwa mkono, sawa, wa ba'ir. Nam, kama yanshitu aliqal, kama yule, sawa, min yadi albair, kama yule anayechana au anayetengeneza tengeneza nywele za, sawa, min yadi albair, katika mkono wa mtoto. Kama vile unavyoona labda mnyama amelala pahala, tuseme sawa sawa, ngamia au farasi amelala sehemu, basi ikawa kuna mtu ana mchezea chezea na mchana chana, yani ile tuseme ule mchanuo mchanuo, si ana nywele nyingi, ule mchanuo mchanuo ukawa unapita pita kwenye zile nywele. Nafikiri naeleweka Kiswahili, kwa maana ule mchanuo unapita kwenye nywele, hata mfano wa nywele ndefu, mtu mwenye nywele ndefu akipitisha mchanuo, kama nywele hazijajifunga funga, kwa sababu nywele za wale wanyama hazijifungi fungi. Kwa ukipitisha mchanuo, basi inakuwaje? Zile nywele zinakuwa zinachambuka vizuri. Kwa ule utaratibu wa kuchambuka zile nywele, ndio mfano unaopewa hapa. Sawa. Aqsama Ibn Kathir anasema subhanahu wa ta'ala bil malaika hina, wakati ule tanzi'u arwaha bani Adam, wakati ule anazinyofoa roho za mwanadamu. Faminhum man ta'khudhu ruhuhu, kuna mwingine ambaye anachukulika roho yake biusrin, sawa, kwa ugumu kabisa, fataghriqu fi nazi'iha, akapata tabu katika kuchukulika ile roho yake. Wa minhum man ta'khudhu ruhu, kuna mwingine ambaye basi roho yake inachukulika bisuhula, kwa uwepesi kabisa. Wakaannama, sawa, halataha minan nashati, ni sawa sawa na mtu ambaye aliyeiandaa, sawa, aliyoipamba yani kwa uchangamfu kabisa. Na haya, twende tumalize aya hii. Wasabihati saba, ai maana yake aksama, Mwenyezi Mungu ameyapiza bil malaikati allati, malaika ambao tanzilu bi amri llahi, ambao wanateremsha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahyihi mina samai, na nyujumbe mbalimbali au wahai wa Mwenyezi Mungu kutoka juu. Kalladhi yusabbihu bilma, ni sawasawa na kama yule ambaye anaipiga mbizi kwenye maji, sawa.
Kwa maana hiyo masru'in, sawa, litanfidhu amrullah, ni wenye kufurahia kupitisha amri ya Mwenyezi Mungu inapokuja duniani. Hawa malaika ndio wasabihati saba. Wale malaika ambao wanashuka juu kuteremka wakaleta wahai, kwa sababu wanafurahia suala lile. Ni kwa sababu gani? Wanapitisha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuja katika viumbe, wanafurahia kazi ile. Kwa maana hiyo husema kwamba kama sisi wala wasingeyafahamu hayo. Kwa maana hiyo sisi tumekuwa ndio wajumbe wa mwanzo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuje tuondoke na wasabihati sabha fasabiqati sabaqa. Naam.